Pumbavu wa Kibuyu.
Brother, shemeji ataka ninyonge. Shemeji ataka ninyonge. Basi, ya kijabo sio kushikia.
Bwana shemeji.
Ndio bwana shemeji.
Kwanza nashukuru kwa kufika ujio wangu na kutambua ujio wangu. Na mengi ya kuongea shemeji yangu kuhusu dada yako. Dada yako aitaka kujinyonga, nimetoka kumuokoa. Hii tatizo liko wapi? Sijui tatizo nini? Hebu ongea naye vizuri dada yako.
Dada. Dada. Nisikia tena huko dada. Unataka kujinyonga dada yangu? Tatizo nini linakusumbua dada yangu? Eh? Dada. Ni mambo yale yale dada yangu au mengine?
Bwana shemeji, mimi dada yako nimempenda kwenye shida na raha shemeji. Na nimemuelewa. Sijali haya yalotokea shemeji yangu. Sijali kabisa. Leo nimetoka kumsaidia. Kesho inawezekana mimi sipo nikaonekana mimi mbaya. Hebu ongea naye shemeji yangu, dada yako. Mimi nampenda mke wangu.
Usikie huko dada yangu, dada yangu. Kumbuka dada, sisi tumezaliwa wawili tu dada yangu, mimi na wewe. Unapotaka kujiua dada, nani atapata hasara? Utanipa mimi au huyu shemeji? Dada yangu, nakusihi usifanye hivyo. Mradi mwenyewe shemeji kalizika na amesema yale yote amesahau. Anakupenda dada yangu. Kumbuka dada yangu, tupo wawili tu dada. Kabisa, tupo wawili tu dada.
Kumbuka mke wangu nakupenda. Kumbuka nakupenda mke wangu. Nimekuletea kaka yako yote kuonyesha nakupenda. Sijali haya yote yaliyotokea mke wangu. Mungu atasaidia mke wangu. Bwana shemeji, mimi nashukuru kwanza. Na pia nafarijika kwa jinsi ulivyofika. Mimi natumai huyu ataelewa, ila anahitaji umwambie na umwelekeze.
Ganga moto! Ganga moto! Ganga moto!
Ni nani tena wewe unamuita jamani saa hizi?
Kuja hapa. Na imani unajua kilichonileta hapa. Vita yangu mimi na mwenyekiti, wewe haikuhusu. Na ukiendelea kuingilia, nitapiga moto kila kitu hapa.
Najua bwana Kibuyu. Najua unachotambia wewe. Ni ile fimbo tu ndiyo inayokupa ujeuri na nguvu zote. Tamba leo, leo tamba, tamba Kibuyu.
Usizungumzie kuhusu fimbo. Ile ni utawala wangu. Fimbo ni ya kwangu.
Najua kama fimbo ni ya kwako. Lakini juu ya yote mimi leo sina la kusema. Tamba. Mimi sina maongezi kiongozi wangu Kibuyu. Leo wewe ongea. Mimi sina nguvu za kushindana na wewe. Kwa ajili ya hiyo fimbo uliyokuwa nayo, mimi sina ujanja. Yaani Wanakuja kunitambia mimi nyumbani kwangu kabisa, nyumbani kwangu hapa hapa nyumbani kwangu. Kweli? Ah. Nyie mizimu ina maana hamuoni au hamjui kama mimi nanyanyasika kama hivi? Nijazieni nguvu huyo kibuyu. Lakini sawa, nadhani nyinyi mizimu mnanisikia. Kwa imani yangu mtanisaidia, mtanipa nguvu. Naomba mkanijaze nguvu na nipate nguvu za kushindana naye huyo kibuyu. Najua ipo siku atashindwa tu. Atashindwa. Maya,
Be,
nimekuita hapa kutokana na matatizo ya hapa kijijini kwetu. Ninapata matatizo makubwa sana kutokana na kibuyu. Kibuyu anakuja kwangu na kunitisha nikiwa kama mganga wa kijiji hichi. Kwa hiyo niliona nikuite wewe mtabiri ili tuunganishe nguvu zetu tuweze kukisaidia kijiji chetu, maana wananchi wanapata tabu na wanasumbuka sana. Ndio lengo la kukuita hapa. Tutafanyaje fanyaje kuunganisha, maana mimi nguvu zangu hazitoshi kupambana na kibuyu kutokana na uwezo uliokuwa nao kibuyu ni mkubwa.
Kibuyu. Kibuyu sasa naona amefika hatua, amekuwa tishio sana hapa kijijini.
Ni kweli.
Kibuyu ni nani? Lakini pia mimi sina nguvu za kupambana na Kibuyu, ila yupo mtu ambaye anaweza kupambana na Kibuyu.
Kuna mtu anaweza kupambana na kibuyu. Ni nani mtu huyo? Ili tuungane naye tuweze kupambana katika kijiji chetu, maana tunalinda heshima yako mheshimiwa
Tawile.
Tawile.
Fimbo inachapa watu,
Watu wengi wanadhania Tawile ni chizi, lakini Tawile endapo atatibiwa sio chizi, na yeye ndio mkombozi wa hichi kijiji. Nadhani hujui hadithi ya Tawile. Tawile ni kizazi cha Chifu Muhando, na Chifu Muhando alivyokufa, ile fimbo ilibidi ilisiwe, na kwa sababu yeye hakutaka pia mtu yoyote alisi ile fimbo, kwa sababu kwenye kizazi chake walikuwa wanaigombania ile fimbo, akaomba azikwe nayo, na kila mlisi ambaye ingebidi alisi ile fimbo ameugua ukichaa, akiwepo na Tawile, japo ni muda umepita, ni karne imepita, lakini kila mlisi ambaye ingebidi alisi ile fimbo ameugua ukichaa. Kwa hiyo tukimpata Tawile, tukimtibia, tukiungana, anaweza kukomboa kijiji na anaweza kumshinda huyo Kibuyu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Je, tunawezaje kumpata kijana huyo ili tuweze kumsaidia, tuweze kuunganisha nguvu moja na tuweze kupambana na huyo kibuyu, maana naona atakuja kutokea maafa makubwa katika kijiji chetu.
Ni kazi rahisi sana kumtafuta Tawile,
Basi mimi nikushukuru mheshimiwa Tabiri, tunalinda heshima yako kutokana na bibi yako, maana ndiye alikuwa mtabiri mkuu katika kijiji chetu na alitatua matatizo kila siku. Kwa kuambia hili, naomba tuungane na tujaribu kumsaidia huyo kijana ili tuweze kupambana na kibuyu na tutokomeze.
hakuna shida, hilo limeisha, kwa sababu ni hata usingeniomba pia ni jukumu langu kusaidia kijiji.
Nashukuru kusikia hivyo.
so kama inanuka inatisha. Hii dunia imebeba vingi, una mtu anafuata fimbo kaburini ili aje hukumu watu jamani. Unatokwa na utu sababu na miliki ushetani. Ayo makafara unamwaga damu kisa nini? Kibuyu mwana mkiwa, achana na nafsi za watu. Fimbo Inachapa watu wasona makosa na wenye nayo. Fimbo hiyo ya majabu.